Pamoja haya wafanyakazi wote tujiunge pamoja kujitenga hatari. Haya haya shime tujiunge, haya haya shime tujiunge, haya haya shime tujiunge kujitenga hatari. Solidarity, mshikamano, uhamiaji oye! Kamishna Jenerali oye! Wajumbe wote oye! Baraza liko juu.
Mgeni wetu rasmi ndugu Joel Kaminyoge, mwenyekiti TUGHE Taifa, kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambaye alipata dharura, ndugu Chole Njonje, katibu wa TUGHE Idara ya Uhamiaji. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na leo kuweza kukusanyika hapa kwa ajili ya tukio rasmi. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na rehema zake kuweza kunisimamisha hapa kuendelea kuwa mwenyekiti wa baraza linafanyika leo. Na mwisho napenda kuwashukuru pia baraza wote walioandaa baraza hili kufanyika leo hapa. Kipekee zaidi napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya wafanyakazi wa idara ya uhamiaji kumshukuru ndugu Joel Kaminyoge, mwenyekiti TUGHE Taifa, kuchukua nafasi kuwa mgeni rasmi kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani na kukubali kuitikia wito huo licha ya majukumu na mambo mengi ya kitaifa alionayo. Nashukuru sana mgeni rasmi kwa kukubali kukalia kiti hiko. Ndugu mgeni rasmi, kikao hiki cha baraza kimewekwa kwa mujibu wa sheria ili kuwapa wajumbe nafasi ya kupitia na kujadili kwa kina masuala mbalimbali yanayohusu utekelezaji na majukumu ya msingi wa idara ya uhamiaji. Hivyo, katika kikao chetu cha leo, pamoja na mambo mengine, tutapitia na kujadili taarifa ya bajeti ya idara ya uhamiaji kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Ndugu mgeni rasmi, utaratibu huu unalenga kukuza uwazi na ushirikishwaji ambapo wafanyakazi wanapata fursa ya kuchangia bajeti ya utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya idara pamoja na mipango iliyopo. Ndugu mgeni rasmi, kazi kama jinsi zilivyo taasisi nyingine za kijeshi hapa nchini, idara ya uhamiaji inao watumishi, askari pamoja na raia. Kwa pamoja tumekuwa tukishirikiana vyema katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya idara ya uhamiaji kwa mujibu wa sheria, kanuni, taratibu pamoja na miongozo mbalimbali iliyopo. Ndugu mgeni rasmi, pia idara itaendelea kutoa ushirikiano unaotakiwa kwa viongozi wa TUGHE wakati wote ili kwa pamoja tuweze kutekeleza majukumu yetu ipasavyo na hivyo kufikia malengo mbalimbali tuliyojiwekea kwa maslahi ya watumishi wa idara na dira ya taifa kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, naomba sasa nikukaribishe utoe nasaha zako.
Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametukutanisha hapa. Sisi hatujamtendea mema sana kuliko wengine, ni kwa neema tu yake ametuwezesha tukawepo hapa. Lakini pia nikushukuru sana wewe Dr. Magakala, kamishna wa jeshi letu la uhamiaji, pamoja na uongozi wa jeshi hili kwa kuona kwamba anaweza kukaimu nafasi hii ya mgeni rasmi baada ya mgeni rasmi aliyekusudiwa katibu wetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Ya nchi kupata dharura katika hatua za mwisho. Nakushukuru sana, na pia naomba utanifikishia salamu kwa management yako kwa sababu umeniheshimisha. Nashukuru sana kiongozi wangu. Baraza hili litakwenda kujadili bajeti. Mkikumbuka kwenye vikao, kwa sababu baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti ni miongoni mwa mabaraza bora kabisa katika nchi hii. Ubora wake umejikita kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwamba unatoa nafasi kwa vikao vya mabaraza kufanyika kama ilivyo kisheria. Sote mtakuwa mnakumbuka wakati wa Mei Mosi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliagiza mabaraza yafanyike, lakini yafanyike kwa mujibu wa sheria, kwamba kunakuwa na baraza kama hili la kutunga bajeti, lakini kuna baraza lile la kupitia. Sasa wewe yote hayo mwenyekiti unayafanya. Hiyo ni nguzo ya kwanza ya ubora kwenye baraza lako. Lakini nguzo ya pili kwenye baraza lako, sijui niseme una hekima sana, sijui una busara sana, sijajua kati ya hivi viwili ni kipi ambacho kina outweigh kingine. Unaruhusu watu kutoa maoni yao. Wengine kwenye mabaraza mengine hasa ambayo yanafanana fanana na baraza lako wewe, ikitokea mtu ametoa hoja, wakati mwingine inayokireketa kidogo kidogo, mtu anahesabu kidogo, anaweza akasahau kidogo, lakini wewe ni mvumilivu. Kwa hiyo hongera sana kwenye hili, na mimi niombe washiriki wote sasa kwenye maeneo yote yale ambayo tumekuwa na matatizo nayo, ndio mahali hapa pa kuweza kushauri kupitia baraza hili, mshauri mwenyekiti na uongozi wake namna ya kuendea bajeti yetu hii, na kila mmoja shiriki kuhakikisha kwamba tunatoka na bajeti ambayo ni nzuri kwa ajili ya taasisi yetu, inayoweza kusaidia kusonga taasisi, lakini pia ambayo itakuwa inazingatia wajibu na maslahi kwa pande zote mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki, niombe niseme tu kwamba hii taasisi yako ni taasisi ambayo kwa nchi yetu kwa leo hii, kwenye huu uchumi wa kufungua nchi, usipozungumzia kuhusu taasisi hii hauwezi kufanya chochote. Nyinyi ndio wa kwanza kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba wanaingia watu wengi, wanaingia watu wa aina gani, nyinyi ndio mnaoweza kusema Mtanzania anatakiwa atambuliwe vipi. Nyinyi ndio mnaweza mkasema ni mtu gani ambaye astahili kukaa kwetu hapa, na hata kama anakaa ni mtu gani huwa anakaa kihalali na ni mtu gani hakai kihalali. Ni nyinyi, na nyinyi ndio mnaoweza kutoa document ambayo inamtambulisha Mtanzania, na ni document bora kabisa hii ya nini, ya nani passport bora kabisa. Na nimeona Mheshimiwa Rais hapa bila hiana kabisa ameshika na kuonyesha kwenye ulimwengu wa dunia, hata kwenye nani huko inaonekana huko. Na katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana, nikupongeze sana wewe na management yako na wafanyakazi wote wa uhamiaji kwa huduma iliyotukuka. Baraza la wafanyakazi kwa idara ya